Tutaongea juu ya mambo ya social media. Kwanza siku ya leo tuna furaha sana kabisa kama wazazi wetu. Vile mnavyojua, watu wanafikirianga hii mambo ya pads hii, watu wanasemanga ni kitu ambaye haina maana wengine, lakini kwa wale wako na madada wanajua maana yake. Mimi nashangaa sana kwa social media, mtu anasema ati women rep ana launch kitu haina maana. Huyo mtu ni ako normal kweli? Huyo si ni chizi? Huyo si ni rumba? Eh? Si huyo ni wazimu? Huyo ako na dada kweli? Hana dada. Wewe ungejua kuna watoto wanakosa kwenda class ama wanakosa kwenda kwa darasa kwa sababu ya kitu kidogo. Wanakosa kwenda kwa sababu umesikia wamesema kwa hapa, si mlisikia kwa wimbo? Wanakosa class, wanakuwa absent kwa sababu ya kitu kidogo. Kwa hivyo mimi napongeza sana madam, umefanya jambo la maana. Kitu ni ambalo ningeliomba serikali ichukue hii mambo ya pads iwe ni kama lazima, iwe kwa class 24/7, iwe kwa staff room, iwe inakaa 24/7 kwa staff room, isiwe tunapata siku moja tunakosa tena siku baada ya mwezi mbili. Tafadhali tunataka iwe kwa ofisi ya staff room, iwe kwa principal ama headmaster. Headmaster akiona mtoto anatoa anapatiana, ama sio? Ama sivyo? Ya pili, wakati tunaangalia mambo ya wasichana na tunafurahi sana, na mimi ni moja kusupport mambo ya wasichana, tumesahau BOYCHILD. Wakati tunapatia zawadi vitu kama hawa wasichana, pia tuwe na package ya vijana, ama sio? Hata vijana wamesahaulika kabisa, wallahi dunia vijana wame, eh? Si ni kweli? Wakati wasichana pia wanapelekwa juu, hata vijana naye wachukuliwe wapelekwe wapi? Ndio sisi wote tukutane wapi? Ama ni aje? Sisi tukutane katikati. Tukiempower zaidi msichana, tuache vijana, itakuwa ngori ama si ngori? Itakuwa noma kabisa. Lazima hao wote waendane pamoja, si ndio hivyo? Vijana wetu hapo wameumia, mumeambiwa mambo ya dawa, mambo ya kete, vijana wameingia kwa mambo mengine mingi. Vijana siku hizi wanakosa kazi, wanatumaniwa shilingi 530, wanakaa kutoka asubuhi kwa social media kuanza kuongea ujinga na upusi. Unaona? Hao yote tunataka hii vijana wasaidike, waangaliwe. Na mimi nafurahi sana madam wetu Mumina kuna program, amesema kuna program ya TVET. Kama uko tayari kujoin polytechnic ama sio TVET, kuliko unakaa kwa social media unaandika kila siku mpaka asubuhi unatoa macho, utasaidiwa. Madam ako na hiyo program.